Mechi ni nzuri sana, nzuri sana kwa sababu ya ushindani ambao unaenda kutengenezwa. Mmoja anataka nafasi ya pili, lakini mwingine huku naye akipoteza basi anakuwa na hatihati, anaweza kama matokeo yasiyo mazuri za kukankia playoff huko, alafu tatizo likawa kubwa. Lakini nikaja nika notice baadhi ya vitu. Timu hizi bwana, ukiangalia Simba wao wana clean sheet 11 wakati Dodoma na clean sheet 10.
Do.
Kwa hiyo unaweza kuona kwenye eneo hilo pia ni chache kwa Simba, lakini kwa Dodoma unaona kama wamepambana kwenye kulinda japo wanaruhusu magoli. Lakini nikaja kugundua pia wastani wa kuruhusu magoli kwa Simba na Dodoma ni uko sawa, wote wana 0.92. Kwa hiyo wote wameruhusu magoli sawa, na Simba ukiangalia magoli ambayo ameruhusu magoli 24, wakati Dodoma naye ameruhusu magoli 24. Kwa hiyo unaweza kaona hivi vitu, unaweza usione kama vina msingi, lakini ni small details ambazo mtu ukiziconsider unaweza kaona. Lakini kwenye ushindi kidogo Simba ndo wako juu ya Dodoma kwa kirefu tu, lakini pia kwenye upande wa kufunga magoli, na hii ndo tofauti sasa ya vilabu hivi viwili.
Dodoma.
Unaweza kuwa Simba inaruhusu magoli lakini ina uwezo mzuri wa kufunga magoli. Simba amefunga jumla ya magoli 51 wakati Dodoma Jiji kafunga magoli 17 karuhusu 24. Kwa unaona safu ya ushambuliaji ya Dodoma Jiji haiko vizuri, safu ya ushambuliaji ya Simba iko vizuri, na kwenye kutengeneza nafasi pia Simba wako juu ya Dodoma Jiji kwa wastani mkubwa tu. Simba na wastani wa nafasi 9 kwa mchezo, wakati Dodoma unaona na wastani wa nafasi 3 mpaka 4 kwa mchezo. Huu ni kutengeneza, sio kutumia.
Kutengeneza.
Kwenye kutumia ni sehemu nyingine kabisa. Lakini kwenye eneo lingine nimeliangalia michezo ambayo timu zote zimecheza na zikaruhusu magoli. Tunasema both team to score. Kwa Dodoma michezo 9, kwa Simba kwenye Premier League ni michezo 15 msimu huu. Kwa unaweza kaona Simba pia wao wana GG wanaitoa kweli kweli. Na kwenye wastani wa kumiliki mpira hawa wana wastani wa asilimia 53.8 Simba, lakini 49.9 kwa upande wa Dodoma. Ni mchezo fulani ambao utakuwa, naamini utakuwa mgumu, na inawezekana pia magoli yakawa machache pia, japo inaonekana Simba wanafunga sana magoli, lakini ukiangalia jinsi ambavyo Dodoma wanazuia, wamekuwa katikati hapo wanapata clean sheet kidogo na uwezo wa kuzuia wanao. Siamini kama magoli yatakuwa mengi sana. Mchezo wa mwisho wa Dodoma dhidi ya Namungo ulitoka 0-0. Dodoma dhidi ya Tanzania Prison pale pale Jamhuri wametoka 0-0, lakini alipasuka 2-0 dhidi ya Singida na akashinda 1-0 dhidi ya KMC pale pale Jamhuri. Wakati Simba michezo yake ya karibuni ukitoa sare ya 1-1 dhidi ya Kagera hivi karibuni mechi ya mwisho, lakini wameshinda 3-0, 2-0, 2-0, na unaona Mgunda jinsi ambavyo kama anashinda basi na clean sheet anakuwa anapata. Lakini kwenye michezo ya mwisho ya hawa watu wamekutana mara 7 na huu mchezo ulikuwa ni wa 8, na Dodoma Jiji hajawahi kupata alama, kupata ushindi wowote katika michezo hiyo 7, zaidi ya kupasuka michezo yote. Kwa hiyo Simba yuko juu ya Dodoma Jiji kwa kiasi kikubwa tu, na mchezo wa mwisho wa nyumbani Simba alishinda goli 2-0, na mchezo wa ugenini wa mwisho wa ule ambao ulimtambulisha John Otos Baleke kama tunakumbuka, na goli alifunga Baleke lilikuwa goli 1-0, ndio kumbukumbu ambayo ipo uwanja wa Jamhuri pale. Kwa hiyo mchezo upo namna hiyo kwa upande wa Simba. Dodoma wanajitahidi kuzuia, Simba anajitahidi kushambulia, matumizi ya nafasi yataamua mchezo huu, lakini bado mimi kwa rekodi hizi nampa nafasi Simba kwa kweli, sababu kushinda michezo yote tokea umepanda ligi labda iende kachafulia sasa hivi, lakini bado Simba namuona na nafasi mbele ya Dodoma.
Sports Arena.